Anafahamika kama Yairo. Biblia inasema kwamba Yairo alikuwa na watoto, binti yake mdogo akafariki. Vipimo vya madaktari na matabibu vikaonyesha amekwisha kufa. Huko tunaona wakawa wanasubiria kuzika. Lakini Yairo aliposikia Yesu yuko mitaa ya Raha, Yairo aliposikia Yesu yuko mitaa ya Kongo, Yesu akasema kwamba Yairo alipofika pale akamsihi sana, akamwambia, "Mwalimu, nakusihi sana, njoni nyumbani kwangu, binti yangu yu katika kufa." Eh? Kwa tunaanza kuona Yesu anaambatana na Yairo mpaka nyumbani kwake. Biblia inasema kwamba alipofika pale nyumbani akakuta watu wengi wanaomboleza, wanalia. Eh? Kama unavyojua ndugu yako akifariki, yani machozi atakutoka, utajaza hata kikombe. Kwa tunaanza kuona Yesu alipofika pale kwanza akawachallenge watu waliokuwa mahali pale. Akasema huyu binti hajafa, huyu mtoto hajafa, bado amelala. Oh my God. Watu wakaanza kumcheka Yesu, wakasema Yesu wewe utakuwa umepagawa. Lakini Yesu aliposema kwamba huyu binti hajafa, watu wakacheka sana. Ndivyo ilivyo leo hii napokuhubiria habari hizi, unasema huyu dogo janja bado kijana mdogo sana, anatangaza habari za kufunguliwa. Mbona nimeenda kwa matabibu mbalimbali lakini sijapata msaada? Mbona nimefanya hivi na hivi lakini bado magonjwa yananiandama? Ngoja nikwambie my friend, Mungu hachagui umri. Kwa tunaanza kuona baada pale kitu kilichotokea. Yesu akasema, binti amka. Oh my God, naipenda sana hiyo. Yule binti ambaye alikuwa anaonekana ameshakufa akaamuka. Wale watu wote waliokuwa mahali pale wakashangaa mno, wakajiuliza hiki ni nini kimetokea. Kwa tukiachana na habari ya uponyaji, Yesu anafufua. Yesu anafufua. Yesu anafufua. Huo ugonjwa ambao umeenda katika hospitali mbalimbali unaambiwa hakuna tiba, kwake Yesu inawezekana. Kwake Yesu inawezekana. Kwa tunarudi tena katika kile kitabu cha Marko ile sura 5. Kwa tunaanza kuona sasa yule jamaa aliyekuwa akiishi makaburini kwa miaka mingi na kwa muda mrefu, mapepo yalimtesa, mapepo yalimuonea. Biblia inasema kwamba yule jamaa maskani kwake alikuwa akiishi makaburini. Leo hii ukimwona mtu anakaa makaburini utamuogopa, utakimbia, unaona. Lakini Yesu alipofika pale, kwanza mapepo yenyewe yakamtambua, yakasema huyu bwana mkubwa sio mtu wa kawaida. Ndivyo ilivyo hata kwenye mtaa huu, kwa sababu Yesu yuko hapa. Maana yake katika ulimwengu wa roho kuna vitu vimeshaanza kukimbia, vimeshaanza kutii. Muda fulani tukawa tunahubiri, muda fulani tukawa tunahubiri mahali pale, akatokea jamaa mmoja akasema hapana, hapa huwa hawahubirigi, hawawekagi speaker hapa. Oh my God, ngoja nikwambie nini kilitokea. Kisha baada pale nilikuwa na rafiki yangu moja anaitwa Paulo Lugasi. Siku moja nitakuja naye hapa nitoa ushuhuda. Kisha baada pale jamaa kahubiri, alipoomba tunashangaa muhindi mmoja anashuka kutoka gorofani akasema, Bwana, mimi Mungu wangu huku hana amani, anakosa amani. Biblia inasema yule jamaa yule muhindi akasema, nawaombeni sana watumishi, hebu mwacheni kwanza Mungu wangu ili awe na amani. Unaona? Kwa maana yake hili neno la Mungu linachoma, neno la Mungu linaponya, neno la Mungu linaokoa, neno la Mungu linafufua. Yawezekana kunielewa ikawa ni ngumu, lakini bado ni kwamba Yesu anakupenda. Good news ni kwamba ukija kile kitabu haya, oh my God, naikipenda sana hii. Yesu ni mzuri kama nini? Mimi sikwachi, nikwache niende kwa nani? Eh? Mapenzi yako tu ndio yanadumu. Wanadamu wanaweza wakanisaliti, lakini wewe never. Hujawahi kunisaliti wala hujawahi kuniacha. Ukija kitabu cha Isaya sura ya 41 ule mstari wa 9, wewe tuanzie ule mstari wa 10. Biblia inasema usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike. Oh my God, mama yangu ya pressure ambayo inakutesa kwa muda mrefu anakuambia isikufanye ufadhaike, usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu. Oh my God, hata kama ni nini unakipitia kinakunyima nguvu, anasema atakutia nguvu, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wangu wa kuume wa haki yangu. Ehe, tukija na mstari wa 14, wa 15, tazama nitakufanya kwa chombo kikali kipya cha kupulia chenye meno, utaifikita milima na kuisaga, nawe utafanya vilima kuwa kama makapi. Utawapepeta na upepo utawapeperusha, upepo wa kisulisuli utawatawanya, nawe utamfurahia Bwana, utajitukuza katika Mtakatifu wa Israeli. Maana yake anasema kwamba usiogope. Neno la kwanza ambaye anakuambia asubuhi ya leo, usiogope. Huwa uvimbe si kitu mbele za Mungu. Hiyo kansa si kitu mbele za Mungu. Huo moyo kutanuka si kitu mbele za Mungu. Hayo maini kuumwa si kitu mbele za Mungu. Huo moyo kutoboka toboka si kitu mbele za Mungu. Hiyo typhoid si kitu mbele za Mungu. Huo mgongo kuuma si kitu mbele za Mungu.
Hiyo malaria ya mara kwa mara si kitu mbele za Mungu. Just imagine. Lakini Yesu akikutazama naona unasema hakuna mpenyo, umezunguka huku na huku, hakuna. Kwa tunarudi nyuma kitabu kile cha Yeremia ile sura 33 ule mstari wa 3. Oh my God. Biblia inasema kwamba niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoweza mwanangu. Mungu anachokitaka, anataka umwite, anataka umwite, si kutumia mafuta upako, sio keki za upako. Hapana, Mungu anatamani ufungue mdomo wako, umwite, mwambie Mungu, hapa mimi nimeshindwa, nataka uingilie kati. Hili tatizo na jaribu limekuwa ni gumu kwangu, limekuwa kwazo. Mungu ingilia kati, utaona utukufu wa Mungu na utaufurahia. Kwa tukirudi katika kitabu kile cha Isaya, Biblia inasema kwamba tazama, nitakufanya kuwa chombo kipya, sio chombo cha zamani. Atakufanya kuwa chombo kipya cha kupulia moto chenye meno. Maana yake hayo magonjwa ambayo unayopitia, atakufanya kuwa chombo kipya. Utaifikisha milima hiyo. Milima ni majaribu na magonjwa mbalimbali ambayo yamekuandama. Oh my God, na utaufurahia utakatifu katika Bwana. Tunaona Yairo alikuwa amekata tamaa, hana matumaini, lakini aligundua kwa Yesu inawezekana. Ndugu zangu, kwake Yesu inawezekana. Kijana mwenzangu, kwake Yesu inawezekana.